Diamond Platnumz kuwa mchango mkubwa sana wa record label ya Konde Gang kuweza kuanguka ni moja katika mada ambayo ina mtifuano mkubwa sana pale kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wakiibua maswali mengi sana na perception nyingi sana kwamba inawezekana mwanamuziki Diamond Platnumz ni mchango mkubwa sana wa record label ya Konde Gang kuweza kudondoka, na mpaka sasa tunaona kabisa kwamba anayeng'ara pale ni mwanamuziki Harmonize peke yake, na tukizungumzia Konde Gang tunamzungumzia Harmonize peke yake na hakuna msanii yoyote ambaye anaigusa Konde Gang. Sasa tumeweza kuona clip moja ambayo mwanamuziki Harmonize ameweza kuirekodi na kuiposti hapa katikati kuonesha kwamba hataki jina lake kuhusishwa kwa namna yoyote ile na mwanamuziki Diamond Platnumz, kuonesha kwamba hajapendezwa na kitu kama hiko hapo. Sasa sababu ya mwanamuziki Harmonize kulikataa kabisa jina la Diamond Platnumz kwenye historia ya maisha yake ni nini? Na ukizingatia ni kwamba Diamond Platnumz ni mchango mkubwa sana kwa Harmonize kuwepo. Diamond Platnumz ndo ambaye ameweza kumtoa mwanamuziki Harmonize kupitia record label ya WCB. Lakini ni kitu gani hasa ambacho kimeweza kumfanya Harmonize kuchukia kabisa akiona ya kwamba jina lake linahusishwa ama kuwa na mahusiano fulani hivi na Diamond Platnumz? Pale ambapo Harmonize anatajwa kwa uzuri wake, basi ni lazima Diamond Platnumz awepo tu, ili mradi tu kuonesha kwamba bila Diamond Platnumz asingekuwepo Harmonize. Hiki kitu hakikumpendeza kabisa mwanamuziki Harmonize. Alikuja kulalamika pale, japokuwa alikuja kuibua maswali mengi sana na mjadala mkubwa kuonesha kwamba ni kwa nini alikuja kuzungumza kwa lugha ya Kiingereza na kizungu chake kilikuwa ni cha namna fulani hivi kama au Meek Mills, alileta Meek Mills fulani hivi pale kati. Moja katika vitu ambavyo mashabiki wengi sana walikuja kuongea, lakini pia kuna masihara mengi sana yalikuja kufanyika kwenye mitandao ya kijamii kuonesha kwamba ile lugha ambayo mwanamuziki Harmonize aliweza kuitumia pale haina uhalisia wowote, kwa sababu anaongea na Watanzania, mashabiki zake wengi sana ni Watanzania, na the way ambavyo alikuwa anaongea, kuna baadhi ya mashabiki zake hawakuweza kupata ujumbe wake, ni kwa sababu tu ya the way ambavyo aliweza kutumia lugha yake. Sasa turudi kwenye topic, ni kwamba ni kwa nini mwanamuziki Harmonize hataki kabisa kuhusishwa kwenye issue za Diamond Platnumz, yani jina lake hataki lihusishwe na mwanamuziki Diamond Platnumz.